Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za yanayojiri. Karibu tena. Wanaharakati kutoka mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu Kilifi wamepinga vikali mswada wa fedha unaopendekeza kuongeza ushuru na kuwataka wabunge kutupilia mbali mswada huo ili kuwaokoa Wakenya dhidi ya kuongezeka zaidi kwa gharama ya maisha. Wakizungumza na wanahabari mjini Kilifi, wanaharakati hao wametishia kuchukua hatua kali dhidi ya wabunge iwapo watapitisha mswada huo ambao wanadai utawakandamiza wananchi.
Wa mradi ũyũ ũhoro ũyũ tũreheire gũkũ tondũ tũtirĩ tuona na nĩtũtũrĩte gũkũ.
Watu wa Nyandarua. Si tunasikizana hapo? Tuongea open discussion italipwa ate hiyo ni kana Nyandarua yote, sio Lojorok. Si ni sawa sawa? Usitengeneze budget yoyote kama ukona itwakirwo kende, so it is a privilege.
Kuna barabara ambayo italeta game changer katika eneo letu lote la Nyandarua. Hii barabara inatoka kule Laikipia, inapita pale Kibathi, inaenda Gatumbero, Kahingo, Karandi, Ol Kalou, inatokea kule Kariamu. Hiyo barabara manake iko karibu na Lake Olbolosat, naomba iwekwe lami, manake italeta utalii na vijana wetu watapata kazi.
Ningependa kwa hiyo budget yenu muinvolve persons with disability kwa sababu ya health, tulipiwe NHIF.
The people have the power na sauti ya mwananchi inasikika katika public participation. So kwa leo tumefurahia kuwa na hiyo public participation na wananchi wamejitokeza kwa wingi ili nao kupata their inputs for the budget that will be prepared 2023/20.
Nilikuwa nimeongoza delegation ambayo ilikuwa inachukua maoni hapa Nyandarua. Kama mnajua ilivyo kawaida, ni wakati tunatengeneza budget ya financial year 2023-2024 na lazima tufanye kitu ambayo inaitwa public participation wakati tunafanya hii budget. Nyandarua was among the 16 counties ambazo zilichaguliwa kwenye tutafanya public participation, na siku ya leo tulikuwa tumeita wana Nyandarua ndio watoe maoni ya zile vitu wanataka kufanyiwa.
Na bila shaka mtazamaji, hiyo ni taarifa kutoka maeneo ya Nyandarua kuhusiana na swala hilo la